Baraka, tumekutoa kwenye chama cha weusi. Wewe kufundishwa Kiingereza na mwanamke. What is this? What are they? Wewe. Those are blackboard. Kweli, hapo unafundishwa South, bora ungefundishwa Mwanza.
Hamna, nilikuwa unajua kwambia kitu Mpoki.
Ah, umeniaibisha bwana.
Oh, you know, so nimekuaibisha.
Ah, toka kwenye chama chetu cha weusi bwana.
Mimi nilijua wewe
Nini?
utanisifia kuongea Kikuyu.
Juma and Neema, they are going to the market. Aren't they? Hiyo hujui.
They say that I'm supposed to hear, but I don't much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. Hello from the hapo sauti sasa.
Hapo ndo penyewe hapo.
Domo Tenga.
Mimi sasa nataka nidili na nyinyi wanaume ambao mnaonyesha mapenzi kwa wanawake afu hamwezi kuthibitisha. Hey, ukitoa ahadi kwa demu wewe Ima kama Ima, ukitoa ahadi kwa demu hata wewe mwenyewe physical appearance yako ionekane kweli ile ahadi unaimudu. Unaweza kumwambia demu, bwana sikiza mimi nakusomesha. Unaonekana kweli una nia kumsomesha? Una kipato? Au demu wewe unakupa simu. Wewe mwenyewe una simu nzuri, unamnunulia line, unamnunulia vocha, una uwezo huo. Ah, oh demu mimi nakununulia gari. Wewe mwenyewe una baiskeli. Kwa kuna ahadi zingine unazozitoa, angalia hii ahadi ni ya kweli na mimi ninavyoonekana ni kweli. Kuna wanaume wengine wana ahadi zao. Ahadi zao zingine sizipendi. Yaani hadi wewe unaona aibu. Kuna jamaa anakaa pembeni anamdanganya demu, unakimbia wewe. Si jamaa bwege tu nimeliona siku nimekaa na demu, oh baby mimi nakupenda nitakupa dunia yote hii. He, umpe dunia sitakaa wapi? Unaona ndalilo kumpa demu this road.
Domo Tenga.
Mwalimu anafanya kazi kubwa. Ukitaka kujua mwalimu anafanya kazi kubwa, mimi juzi tu nimekaa na mtoto wangu anasoma japo international, afundishwa na walimu hao wa shule za msingi, anafundishwa na walimu kutoka nje ya nchi. Si unaelewa?
Ndio.
Nimemsikiliza, nikamwambia hebu njoo. Unajua watoto wengi wa shule za international hizo wanajua Kiingereza tu, hesabu hawajui. Nikamwambia mtoto hebu njoo, akakaa hapa. Anaitwa Luya. Luya njoo. Daddy, nikamwambia kaa hapa daddy nini? Nina pipi tano. Kuna wanafunzi watatu. Nikiwapa watoto watatu hizo pipi, kwenye pipi tano nikitoa tatu zinabaki ngapi? Unajua alichoniambia? Baba, hizo pipi zina maganda, hazina maganda. Nitaka nimslap lakini nikamwonea huruma.
Domo Tenga.
Unajua kila mtu ana staili yake ya kutongoza, au sio? Si unajua kwenye maisha. Sasa mimi kuna mtaani pale kuna dem na mfeel. Nikanamtaka. Nikasema unampataje? Nikakaa njia ambayo anapitaga. Kwa nikachukua 10,000 nikaandika namba zangu za simu. Nilivyoandika nikaiweka. Yule msichana akapita kweli bwana. Akaiona ile hela akaiokota, akaisoma akaona ina namba za simu. Nikajua yes atanipigia. Kumbe alikuwa anaenda gengeni. Akaenda gengeni ile hela akanunulia nyanya. Alivyoinunulia nyanya ile hela, muuza genge avona zile namba akajua za demu. Ananisumbua mimi sasa, mimi najua demu kumbe muuza genge. Muuza genge anaona ndaliro.
Domo Tenga.
Eh bwana, kuna walimu wengine wana akili.
Ndio.
Sasa kuna mwalimu mmoja alikuwa mwalimu wa hesabu bwana. Mwalimu mkali kweli. Siku akaja akasema leo usifundishe hesabu. Nataka wanafunzi watatu wanyanyuke. Kila mtu asimame na kabila lake. Kasimama mwanafunzi wa kwanza ni Muhehe, anatokea Iringa, mwanafunzi wa pili Mluguru, mwanafunzi wa tatu ni Msukuma, anatokea wapi? Mwanza. Akasema ili niwasamee, maana darasani tulikuwa tunapiga kelele. Akasema ili niwasamee lazima mtaje makabila yenu kwa kifupi. Wa kwanza jamaa Muhehe anatokea Iringa kanyanyuka. Mwalimu kasema taja kwa kifupi. Basi dogo akanyanyuka, mwalimu mimi Muhehe. Kwa kifupi, hehe, kaambiwa toka. Akaja wa pili, wewe Luguru ondoka nenda nyumbani. Kuna mwanafunzi mwenzetu kakaa hivi. Mwalimu kasema nini nitakuchapa kwani useme? Sema mwalimu mimi natokea Mwanza.